Ambapo sasa tunaingilia masuala ya kisiasa. Muungano wa Azimio la Umoja umejiondoa kwa muda kutoka kamati ya pamoja inayoshirikisha Kenya Kwanza kwenye mazungumzo ya kutafuta suluhu ya maandamano. Azimio inasema haitaendelea na mazungumzo hadi utata wa wanakamati wa mbunge Adan Keynan utakapotatuliwa. Viongozi wa kamati hii ya pamoja wakitoa jukumu kwa vinara wa Kenya Kwanza na Azimio kutatua utata huo.
Haki iwe ngao na mlinzi.
Hata kabla ya kamati hiyo maalum kuanza rasmi vikao vyake na upande wa Azimio kukubaliana na wenzao wa Kenya Kwanza kuhusu masuala ambayo yanapasa kuangaziwa, tayari mambo yameenda mrama. Makundi haya yakikosa kuafikiana kuhusu kuhusishwa kwa mbunge wa Eldas Adan Keynan na mwenzake wa Pokot Kusini David Pkosing kwenye kamati hiyo.
We've hit a stalemate and we've suspended these talks until such time as there might be consensus along the lines reached or the position changes.
Utata ukitokana na hatua ya Kenya Kwanza kumpendekeza Keynan kuiwakilisha ilhali alichaguliwa na chama cha Jubilee ambacho kinashirikiana na Azimio. Nao Kenya Kwanza wakilalamikia kuwepo kwa Pkosing kwani alichaguliwa na chama cha KUP ambayo sasa kina nia ya kufanya kazi na Kenya Kwanza.
The objection to the Honorable Pkosing is an afterthought. It was meant to counter our objection to Honorable Keynan so that it appears that the objections are of the same pedestal, but they are not. Theirs is not of principle, theirs is an afterthought, and it's in bad faith, and that's where we are not prepared to concede.
It is open to Honorable Otiende Amollo and myself to meet His Excellency the President, William Samoei Ruto, as an appointing authority, and also meet the former Prime Minister, the Right Honorable Raila Odinga, as a co-principal and appointing authority, so that we can give them a report.
Wanakamati hao wakiwa wameafikiana kupendekeza kwa wakuu wao kutafuta suluhu kuhusu hatma ya wawili hao kwenye kamati.
Either those issues are resolved and we move on, or we know they are not resolved and we do not give people false hope that there are talks going on.
Kitendawili kingine ni je, mazungumzo haya yatafanyika bungeni au nje ya bunge?
We have to see if we are parliamentary, then we are within the confines of the law and standing orders in Parliament. If we are extra parliamentary, we will have to find a legal basis upon which we can carry on the talks without breaching our laws.
Tayari upande wa Azimio umejiandaa kurejelea maandamano Jumanne ijayo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.